Naam, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo ni kuhusiana na issue ambayo imemkuta kijana ambaye ni rapper hapa Tanzania, moja kati ya marapa ambao wanakuja vizuri sana. Kusema ule ukweli, ni mtu ambaye ana style yake very unique. Ukiangalia the way ambavyo anavyo rhyme ni tofauti kabisa na wasanii wengine wa upande huo wa rap jinsi wanavyofanya. Umeona bwana. So hapo tunazungumzia MAARIFA the Big Thinker, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika upande huo wa rap yeye, lakini pia vile vile yupo msanii mwingine anaitwa Rapcha. Nadhani kila mtu anamfahamu kwamba MAARIFA yeye ni mkali wa maneno, lakini Rapcha ni mkali kwenye upande wa storytelling kama the way ambavyo alivyokuaga zamani Kontawa kama sikosei. Umeona? So of course kama zamani nimesema kwamba Kontawa alikuwa hivyo zamani kwa sababu sasa hivi kidogo anaonekana kama amebadilika kwa namna moja au nyingine. Amebadilisha style. Umeona? So MAARIFA bwana amezungumza jambo ambalo limemfanya aeleze kwamba jinsi gani ambavyo amekuwa disappointed na meneja wake ambaye huyu hapa si mwingine bali ni MADEE, ambapo tunafahamu kabisa kwamba MADEE naye pia ni msanii wa kitambo sana wa hip hop hapa Tanzania, akaamua mpaka akadisi hip hop akasema kwamba hip hop hailipi. Sasa hivi amekuwa mtu mzima, anafanya business nyingine, lakini pia amekuwa akisimamia baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika upande wa sanaa ya hip hop ili waweze kufikia malengo. Sasa mmoja kati ya wasanii hao ni huyu hapa MAARIFA the Big Thinker. Sasa MAARIFA bwana leo ametoa lawama nyingi sana kwenda kwa MADEE, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba anadai kwamba MADEE bwana hajamtendea haki. MADEE ni kama vile hampendi, MADEE kama vile anamwekea figisu hataki atoboe, wakati MAARIFA alishaanza kuona kwamba kuna mwanga katika career yake ya rap hapa Bongo. Hii ni kutokana na kwamba HARMONIZE bwana alikuwa very interested na nyimbo yake MAARIFA ambayo ameitoa hivi karibuni, lakini MADEE ni kama vile ameleta figisu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo MAARIFA amezungumza hivyo kupitia interview, amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia amevujisha mpaka chat messages za kwake yeye na MADEE ambaye ndo meneja wake kutoka Tip Top Connection. So in short ni kwamba situation imekuwa very messy, imekuwa very hectic kwa namna moja au nyingine. Inaonekana kabisa wazi. Inaonekana wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa mazito makubwa kwa namna moja au nyingine. So tumepita kucheki kuangalia jinsi ambavyo MADEE amelizungumzia swala hili, au MAARIFA, sorry, sio MADEE, ni MAARIFA ndo amekuja kucomplain na amefanya interview katika moja kati ya media hapa Tanzania mainstream, na kuna page pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba MADEE hanipendi, anifukuze tu. Amezungumza hivyo MAARIFA. Hii ni sintofahamu baina ya msanii MAARIFA na meneja wake MADEE, ambapo bado inaendelea kuwa ni kubwa. Anachokisema MAARIFA kuwa meneja wake hampi uhuru na fursa nyingi, kitu ambacho kinamfanya aone kama vile hapendwi, na ndio maana kaamua kusema kwamba akufukuzae akwambii toka. So MADEE sio mara ya kwanza labda kummanage msanii ambaye anafanya vizuri katika upande wa hip hop hapa Tanzania. Before tunafahamu kabisa kwamba MADEE alikuwa na manage Dogo Janja, Janjaro, lakini sasa hivi tunaona kwamba Dogo Janja kidogo ameshift, hazingatii sana mambo ya muziki, lakini tunafahamu kabisa kwamba MADEE ndiye mtu ambaye alimuintroduce Dogo Janja kwa Watanzania. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa stamped. Bwana, hiyo ni historia ambayo imeshatengenezwa na haitokuja kufutika kwamba MADEE ndiye mtu ambaye amemleta Dogo Janja town. So tukirudi kwenye upande wa situation ambayo inaendelea kati ya MAARIFA na MADEE ni kwamba MAARIFA aliweka comment akaandika, sorry, aliweka post katika ukurasa wake wa Instagram alafu akaweka caption hapa ambayo inasomeka kwamba da, I'm sorry for this, ila kiukweli sijawahi kuwa nikakaa nikawaza kwamba nimechagua kazi ngumu kiasi hiki, au labda kweli nakosea, ila hivi kosa langu ni nini hasa? Maana najua kwamba interview zote mnatazama na mnasikiliza, au ndio akufukuzae hakwambii toka? Hapo pale hashtag manager. Umeona bwana? Kwa hiyo ameandika hivyo hashtag manager. Huyo ni MAARIFA ameweka hiyo caption katika post yake. Lakini pia kuna chatting ambazo zimevuja kati ya MAARIFA na MADEE. Kwa mujibu wa MAARIFA mwenyewe amezivujisha hizi, ambapo MADEE ameandika kwamba oi, MADEE ndo alimtumia hiyo message MAARIFA, ameandika kwamba oi MAARIFA. MAARIFA akaja akajibu kwamba ndiyo kaka, kwema. MADEE akaja akajibu kwamba unaona sawa unachokifanya au unanilazimisha kufanya kitu? Alafu pale akaweka Viulizo. Huyo ni MADEE. MAARIFA akaja akasema kwamba shida ni nini kaka? Ni kuhusu wimbo au kuna kitu kingine? Maana kama ni wimbo nilikufahamisha kila kitu kabla hata sijatoa. Umeona bwana, hiyo ndo replay ya MAARIFA. MADEE akaja akasema kwamba unayoongea kwenye interview, ila kama unaona uko sawa endelea. MADEE akamaliza hapo, aliandika hiyo endelea by the way kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. MAARIFA baada ya kupata hiyo message kutoka kwa MADEE, MAARIFA akajibu kwamba da, haki ya Mungu sijui hata nifanye kitu gani. Mbona ni vitu ambavyo nimekuambia mara nyingi hata tukiwa wenyewe kaka. Da, yani jamani. Amemalizia hivyo MAARIFA kwa kutia huruma namna hiyo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Umeona eh? Hii inavyosemekana ni kwamba sababu ya haya yote ni kwamba huyu MAARIFA ametoa wimbo ambao ni wimbo ambao HARMONIZE amevutiwa nao na anataka kuingiza verse. Ana wimbo unaitwa Simshirikishi Mtu. Ni moja kati ya track kali sana kwa watu ambao wanafuatilia hip hop ya hapa Bongo watakuwa wanaufahamu. Sasa Konde bwana inasemekana kwamba ameupenda ule wimbo HARMONIZE, umeona? Akamcheki MAARIFA kwamba bwana mdogo wangu, hiyo ngoma mimi nataka niingize, nifanye jambo humo. Yaani itoke remix kama the way ambavyo Champion ilivyotokaga ya Kontawa. HARMONIZE akataka kuingiza rhyme mule ndani na Kontawa akakubali. Na kiukweli ile Champion remix ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana walizicriticize, lakini still ilileta impact positive kwa Kontawa, kwa sababu Kontawa bwana hakuwa na status ile ambayo sasa hivi yuko nayo. Amepata ile status Kontawa ni kutokana na collab ambayo aliifanya na HARMONIZE. Yaani HARMONIZE ndo amemleta sasa Kontawa mainstream, kwa sababu Kontawa alikuwa ni msanii ambaye ukipita mtaani watu wanamkubali sana, lakini mainstream huku mitandaoni watu walikuwa hawamfuatilii hivyo. Ila magetoni wauni walikuwa wanapiga sana nyimbo za Kontawa, ila mainstream mitandaoni watu hawana habari. Lakini alipofanya ile collab remix ya Champion remix na HARMONIZE, Kontawa akaja mainstream. Umeona? Kwa hiyo hii pia MAARIFA aliona kwamba hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaboost career yake ya mziki hapa Bongo, lakini kwa mujibu wa MADEE kama vile amekuwa akisuasua, jambo ambalo MAARIFA ameona kwamba da, bwana kama vile atendewi haki. Yaani MAARIFA yeye anaitaka hii collab na Konde Boy, ila anaona kama vile MADEE anaweka kiwingu.
Baada ya wimbo kutoka, mapokeo yakawa mazuri.
Ya huyo ni MAARIFA sasa anaelezea situation ilivyokuwa kwamba alitoa ngoma yake inaitwa Sishirikishi Mtu. Baada ya kutoka ile ngoma ni kwamba mapokeo yalikuwa mazuri.
Konde akatokea na akashare kwamba yuko tayari kufanya kuingiza sauti, kwa maana kutengeneza remix ya Sishirikishi Mtu.
Ya, so hivyo ndivyo situation ilivyo, ni kwamba HARMONIZE bwana alimcheki MAARIFA kwamba anataka kutia neno mule ili itoke remix ya wimbo huo. Kwa sasa MADEE haja approve kwa sababu MADEE ndo manager. Kwa hiyo MADEE kutoku approve dogo ameona kama vile brother unataka kuniwekea kiwingu. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Unahisi kwamba MAARIFA angepata nafasi ya kufanya kolabo na Konde angetoboa? Ni kweli MADEE anamwekea kiwingu au MADEE yuko sahihi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.